Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu katika imani, nataka kushare na nyinyi jambo moja. Kuna dhana kwa baadhi ya ndugu zetu kwamba kuzungumzia makundi yaliyopotea sio katika dawa na wala sio hekima katika dawa. Utasikia watu wanasema wewe wasomeshe watu dini, lakini kusema kweli, kuzungumza makundi yaliyopotea yanayojinasibisha na Uislamu, hiyo ni katika dawa na hiyo ni katika manhaji au yani njia ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, na wala sio ukorofi. Ndiyo maana katika Qur'ani, katika surati al-Fatiha ambayo ndiyo foundation yani ya Qur'ani yote au ndiyo rejea ya Qur'ani yote, yani maana za Qur'ani zote zinarejea katika ile misingi imeashiriwa katika surati al-Fatiha. Katika sura hii Mwenyezi Mungu Jalla waala alitaja kundi yani lililoongoka na akatufundisha kwamba tuombe Allah atujalie ni katika wao, ihdina siratal mustaqim, tuongoze na utuongoe njia iliyonyoka. Akaitafsiri hiyo njia iliyonyoka akainasibisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao kwamba umewaneemesha. Walioneemesha taban wataingia mitume waliopita na watu wao wema na masahaba wao, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wanafiti zaidi katika maana hii, kwa sababu hakuna walioneemeshwa katika neema ya uongofu na neema ya dini kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wanaingia uingiaji wa awali katika hii maana ya sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha. Kisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema, akatufundisha tubainishe, tuseme si njia ya wale ambao wamekasirikiwa. Hawa waliokasirikiwa ni wale ambao wameujua ukweli alafu wakauacha kwa maksudi, ambao wanapigiwa mfano katika tafsiri za wanawachuoni wote kwamba ni mfano wa watu hawa ni Mayahudi. Na akataja kundi lingine la watu waliopotea, na kuna waliopotea kwa maksudi na kwa matamanio yao, na kuna waliopotea kwa ujinga wao, kwa kutokujua kwao. Akasema wala dhalina, wala si kundi la watu waliopotea. Na mufassiruna wote takriban wanawapigia mfano watu hawa manasara. Kwa hivyo Qur'ani ikatanabahisha kwamba Muislamu na achunge asije kuwa ameujua ukweli alafu akauacha kama Mayahudi, na achunge kadhalika asije kuwa ameshika jambo anadhani ni haki kumbe ni batili kama manaswara. Hii ni yani makundi yote yaliyopotea yanaingia katika haya makundi mawili. Yani sura hii imetupa kwamba dira ya muongozo ni kurifaa na kurejea kwa masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili nalo eti imeonekana ni tatizo, si kwamba ni jambo linafaa kupongezwa kwamba mtu anasema bwana, yani mlinganiaji, bwana na tushikamane katika dini yetu, tujitahidi tupite katika uelewa na utekelezaji wa masahaba kama wa masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii nayo inakuwa ni tatizo, yani kama una msimamo kama huu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio tu alifikisha dawa katika, yani karibu na kuondoka, ikawa dawa yake imerakizi zaidi kwenye kuwatahadharisha Waislamu na makundi yaliyopotea. Unafahamu Katika sakarati al-mauti akisema laana Allahu al-yahuda wan nasara takhadhu qubura anbiyaihim masajid, Mwenyezi Mungu awalani Mayahudi na Manasara waliyafanya makaburi ya manabii wao misikiti. Kwa nini anawataja wale? Yani Waislamu wasije wakafanya hivi, na wakifanya hivi watakuwa ni katika makundi yaliyopotea. Leo kuna katika Waislamu wanaadhimisha makaburi na wamefanya ni mahala pa i'tikaf. Kuna watu wanaenda wanakaa kabisa masaa au wanakesha kwenye baadhi ya makaburi yaliyojengewa, wanakaa na wana visomo maalum. Na hili ni jambo alilitahadharisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ameashiria katika hadithi hii kwamba watu hawa wenye kushikamana na makaburi kwa kiasi hiki ni watu waliopotea. Nukta ya msingi ambayo tunaizungumza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja makundi, akasema umati wangu utagawanyika katika mafungu 73. Akaulizwa ni lipi ya Rasulullah, na Mtume alijua kwamba masahaba watamuuliza. Waka makundi 73, yani umati wangu utagawanyika katika mafungu 73, kuluha finari illa wahida, yote yatakwenda motoni isipokuwa kundi moja. Akaulizwa ni lipi hilo ya Rasulullah, lililosalimika tulijue tushikamane nalo, yani mengine tuyaweke nini x na tusiyafuate. Akataja ilikuwa inategemewa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa akili zetu aseme kwamba ni lile kundi lilosalimika ni lile linaloshika Qur'ani na hadithi, lakini Mtume hakutumia lugha hiyo ya Qur'ani na hadithi. Taban kundi liloongoka ni lile linaloshikamana na Qur'ani na hadithi, lakini hiyo lugha haiwatoi masahaba katika utata, kwa sababu wanataka kujua alama ya kundi lililoongoka, alama ya wazi. Sasa Qur'ani na hadithi, makundi yote yaliyopotea katika Uislamu yanasema sisi ni watu wa Qur'ani na hadithi. Hakuna kundi linakataa Qur'ani waziwazi, hakuna kundi linamkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam waziwazi. Mtume akataja kwa lugha nyingine ambayo makundi yaliyopotea hayawezi kuonekana katika hiyo alama. Akasema hilo kundi lililosalimika, hiya maana alaihi alyawma wa ashabi, ni lile ambalo liko katika mwenendo wangu. Yani mwenendo huo Mtume na maswahaba ni kama njia, wao wanatembea juu ya hiyo njia. Hiya maana alaihi alyawma wa ashabi, linashikamana na mwenendo wangu na masahaba wangu. Akataja alama moja, kwa maana mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba ndio mwenendo wa Qur'ani na ndio mwenendo wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa kwa maneno haya wamekataliwa na wametolewa katika kundi watu ambao wanasema wanafuata Qur'ani na hadithi, lakini hawataki kurejea kwenye uelewa wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba. Na hawa katika jamii zetu wana alama. Alama ya kwanza, utawaona ukizungumza habari ya ambayo inatokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kurejea kwa maswahaba, tayari wanakuwekea question mark na wanakuangalia kwa jicho la unataka kutupeleka pabaya. Ile tu kusema kwamba tushikamane na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba, tayari inakuwa ni tatizo. Wanataka wawe free, wasifungwe na uelewa wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni alama yao ya kwanza. Alama nyingine ni kwamba watu hawa watakuwa hawataki maswahaba kabisa na wanawatukana na wanatangaza wazi, na hawa ni Mashia. Kuna wengine watatu wamejificha, ni wafungu la tatu wamejificha, wao hawapigi debe la kushikamana na mwenendo wa maswahaba, wala hawashadidi hiyo, wala hawawatukani masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wao hawaoni tatizo kuishi na hawa wanaowatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sio tatizo, na hawagombani nao, na wala hawako katika kundi linalowatetea masahaba. Kwa hivyo wako na hawa wanaowatukana masahaba, hawako na kundi la wale wanaolingania kwenye msimamo wa kufuata masahaba, bali wakishambuliwa wale wanaotukana maswahaba, wao huona kwa nini wameshambuliwa, lakini hawaoni kwa nini wanashambulia maswahaba watu hawa. Lakini watu wengine wakiwashambulia hawa wanaoshambulia maswahaba inakuwa ni tatizo.
Kwa hivyo nini, katika tukiongea katika waqi, katika mazingira tulionayo, tunapata picha kwamba wale wanao ambao da'wa yao wanasema tubakie na yale yale yalo alo nini alo yafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba katika sura ile ile, muda wa kuwa yani, kwa mfano tusali kama walivyosali wao, tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyomsalia wao, tufanye adhkari kama walivyofanya wao. Na kuna watu wengine wanasema tunaweza tukamswalia Mtume kivyetu vyetu, tunaweza tukafanya adhkari kivingine. Kwa hivyo hawalinganii katika kuwafata masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kule kujifunga. Najua at least wangelikuwa wanasema tushikamane na mwenendo wa masahaba, na wanashadidia katika hili, na sisi tunasema kadhalika tushikamane na mwenendo wa masahaba, lakini tunakhtilafiana katika kushikamana. Wao hizo mada yani hizo mada si vitu vyao. Mada za kuzungumza kushikamana na mwenendo wa masahaba sio kaida, sio kanuni, sio sera katika sera ya da'wa zao. Ndio maana huwezi kuta katika da'wa zao mahimizo ya kushikamana na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Na tumesema kuna wengine kinyume na hawa wanaolingania mwenendo wa Mtume, kuna wengine ambao Mtume na masahaba, kuna wengine ambao wamekataa masahaba na wanawatukana. Hawa wao wako katikati, hawapigi debe kwenye mwenendo wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala hawako na hawa, yani si jamaa zao, hawajawafanya kuwa ni jamaa zao, lakini tunawaona wako katika kundi la watu ambao wanatukana masahaba na ni jamaa zao kuliko hawa. Kwa hivyo nini, dhalala iko hapa, upotevu uko hapa katika nukta ya kuwa mtu, sikwambii kuwa khalifu masahaba, hata kutokuwa, hata kule kukosa tu hii dhana na huu uelewa kwamba dini yetu inatakiwa ifanane fanane na masahaba, kule tu kwamba mtu hakuleleka katika hiyo fikra tayari ni kipengele cha dhalala na katika nukta za upotevu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.